Time ya kupeana zile update. Karibu sana mtu wangu, kama huja subscribe bana, unapitwa na taarifa nyingi nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tumejikita na taarifa na tetesi zote za masuala ya usajili. Ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, basi taarifa zote za usajili zitakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa hizo taarifa. Kwa upande wa Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani? Taarifa hizo zote zitakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kwa upande wa Yanga wanamsajili nani, wanamwacha nani? Taarifa hizo pia sisi tunazikusanya na kukuletea hapa. Hivyo taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi sisi ndio tutakuletea taarifa zote hapa ulipo, hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusihi tu gusa tu neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa hiyo. Faisal Salum tayari amesha saini miaka 3 huko, unajua anaelekea wapi dirisha kubwa la usajili? Basi baki hapa hapa ili ujue Faisal Salum anaelekea wapi katika dirisha kubwa la usajili. Na kwa upande wa Yanga tayari wamesha taja majina ambayo utakwenda kuyasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Unajua ni majina gani hayo? Gusa tu neno subscribe. Sisi taarifa zote, tetesi zote sisi hatuachi, tutakusogezea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi leo nimekuandalia taarifa hii, na ndio maana nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Kila ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii ambayo inafuatiliwa na maelfu ya Watanzania utapata taarifa zetu moja kwa moja, na sisi tunadili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi leo nimekuletea taarifa ambayo imezua utata mkubwa, taarifa ambayo imezua utata mkubwa, na taarifa hii wa klabu ya Al Ahly National International Al Ahly si mwingine huyu ni Percy Tau ambaye ameonekana kwenye picha na Mohamed Mo Dewji na kuzua maswali mengi kwamba Mo na Percy Tau kuna nini? Hii ni taarifa ambayo imeibua maswali mengi sana, na watu pia wakasema huenda ni usajili mpya ambao utatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ni maswala ya kusubiri tuone. Mo Tau alikuwepo msimu uliopita kunako klabu ya Al Ahly baada ya kuachana na Al Ahly pale nchini Misri akatimkia Uarabuni. Hivyo tusubiri tuone, je, mambo yamekuwaje kuonekana na Mohamed Mo Dewji wakipiga picha ya pamoja kati ya Percy Tau pamoja na Mohamed Mo Dewji, bosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ni kwamba Percy Tau ameonekana na bosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ndiye usajili mpya kuelekea dirisha kubwa? Ni swala la kusubiri kwa sasa. Simba wanahaha kutafuta nyota ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili la msimu wa 25 na 26, na kila kitu kinakwenda sawa. Tayari kamati ya usajili imeshaingia kazini kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, na tayari tumeshafanya hivyo, tulishakuletea majina na wachezaji katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani ambao watakwenda kusajiliwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba msimu huu wamepanga kusaini wachezaji wanne wa kigeni ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, akiwepo winga, akiwepo kiungo namba 10 pamoja na beki wa kati pamoja na namba 9 mshambuliaji. Hivyo tusubiri tuone Percy Tau ni miongoni mwa nyota ambao watatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na picha ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii mbalimbali kuonyesha Mohamed Mo Dewji akiwa na Percy Tau. Je, walikutana kufanya nini? Ama ni masuala ya biashara ama ni masuala ya mkataba kuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni jambo la kusubiri. Tumeshuhudia Simba wakipata Wawekezaji wengine ambao ni Jayrutty Company ambao wameweka mezani mzigo wa milioni 38, huenda ikawa ndio njia ya Simba kuvimba katika masuala ya usajili. Na Simba msimu huu inasemekana watakwenda kufanya kufuru katika masuala ya usajili kutokana na nguvu waliopewa na wazabuni wapya ambao ni Jayrutty Company ambao wameweka mzigo mezani wa bilioni 38. Na kumbuka Simba wamevuna mkwanja mkubwa katika michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika baada ya kufika katika hatua ya fainali, hivyo kuna mzigo wa maana pia wameupata. Kwa hiyo tutarajie kuona makubwa Simba wakiyafanya kuelekea dirisha kubwa la usajili katika msimu wa 25 na 26. Tayari nyota kadhaa wameshaanza kutajwa hapa nyumbani. Kuzungumzia Faisal Salum ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa sana kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Wapo nyota wengine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kule katika ligi ya Ivory Coast, namzungumzia Celestine Akwa kutoka kuna klabu ya ASEC Mimosas, pia ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa pia kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sijamsahau Pasensia Mabururu pia ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kwa dirisha kubwa hili la usajili kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka katika klabu ya Al Hilal Tripoli. Hivyo Simba msimu huu wanahusishwa na nyota wakubwa wakubwa ambao ni maarufu kuweza kutua kuna klabu hiyo katika dirisha kubwa la usajili. Tusubiri tuone mazongezonge haya ya usajili kwa upande wa Simba, Percy Tau wakina Faisal Salum Babururu, tuone kwamba wakina Celestine Akwa, tuone kwamba mwisho wa siku ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kusajiliwa. Usisahau kugusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili. Leo tulikuletea taarifa hii inayomhusu Percy Tau ama Percy Munze Tau, mshambuliaji huyu wa klabu ya Al Ahly hapo awali, lakini kwa sasa anakipiga kule Uarabuni. Ni miongoni mwa nyota ambao wameonekana kwenye picha pamoja na Mohamed Mo Dewji. Watu wengi wakafikiria ni usajili mpya, tusubiri tuone. Ili usipitwe na taarifa hiyo, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa hiyo ya Percy Tau kutua kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi itakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani.